Muda wote upo hapo, ifi yangu atakuja nyumbani.
Tuna maongezi mazito. Kwa hiyo hata yaani tuyamalizie hapa hapa. Maana mpaka huko kuja naona shida.
Kama tatizo.
Haya, sikiliza sasa. Kuna vitu vya jamaa. Atakuja sasa hivi tena kumsindikiza mtu tu kidogo. Kuna vitu vyake hapo, mimi natoka.
Vipi tu kwa hiyo?
Hivyo vitu tu na pesa yake ipo. Katoa shilingi 10,000.
Shilingi ngapi? Natumia shilingi ngapi?
Katumia nini mchele, unga na bado vitu vingine anaendelea kutumia. Na pipi 4 za Ivory.
Haya.
Haya, poa. Kwa hiyo
Kwa hiyo wifi nitakwambia karibu.
Basi haya tutaonana, wacha sisi tuende.
Haya, siku nyingine.
Haya.
poa. Kwa hiyo baadaye basi.
Haya, poa.
Ukalile pale. How much time? Sina saa. Tukakisia. Ndo umo umo. Huu domo zege gani wa kunyonyea au wa vipi? Nikwaje maneno mawili tu yananishinda mimi. Condom. Condom. Nashindwaje mimi kusema nataka condom? Tatizo sio kusema condom nalo. Tatizo ni yule mwanamke. Ah! Mwanamke kaganda utasema sana mula posta limetolewa likawekwa pale. Nikitaka kusema tu macho ameyatoa. Na mimi kwa mwanamke ndo da siwezagi kabisa. Sema sasa hivi naenda kujikaza, kula gundi, kula gundi kaza. Nataka kondomu. Yeye kwanza mimi namjua, anijui simjui. Mimi naenda kusema tu kondomu. Mwanamke kisirani bwana hataki kutoka dukani andui kitu, sijui ndo chuma ulete yule. Mimi naenda kusema sasa hivi kondom, kondom.
Ah, okay. Anti, mimi naomba soda na biskuti.
Vipi?
Hivi wewe mwanamke mwanaume?
Kwani unanionaje?
Unajua nimepita hapa. Sasa naona sijui macho yangu. Unajua nilikuja hapa. Unajiuliza uliza sijui ndio wewe, sijui nakufananisha.
Au ndo wewe niliachiwa maagizo kuwa umeacha mzigo hapa?
Umeachiwa maagizo? Basi ndio mimi. Unajua najihangaisha muda wote, najiuliza duka limebadilishwa au macho yangu mabovu. Sasa nikiangalia vidole naviona vinne. Sasa najiuliza wewe nashindaje kukuona?
Hivyo vitu vyako si basi nikupatie.
Ah, usinipatie, usinipatie. Bado nipo na matumizi, naendelea.
Kwa nikupatie nini?
Naendelea mwanamke. Sasa huyu mwanamke. Wewe umesema wa kike?
Nikupatie nini?
Vingi tu vingi. Si change zangu bado zimebakia nyingi.
Eh, zipo.
Kama zimebakia nyingi amekuelekeza yule. No.
Kaka.
Samahani, naenda kuweka umeme nyuma mara moja narudisha.
Ah, unaweka umeme? Ah, basi nipo.
Haya.
Yaani hapo duka lako liko Maka. Mimi kama mji ni Maka nimejichagulia. Moja kwa moja tiketi peponi.
Lailati, mzima?
Mzima za kwako?
Safi, huyu mama yako ajambo?
Hajambo.
Siku hizi mwenzangu nakuona unanawiri.
Napendezeshwa ndio maana nawili kila siku.
Naona mwenzangu unapendezesha kweli, wewe
Si unajua ukipata danga lazima ulichune mpaka likiondoka kwako jeupe linapukutika unga tu.
uwe mtoto wewe. Wewe Lailati mtoto mdogo lakini mambo yako ya kikubwa.
Naomba chocolate hapo.
Sasa dada, kwenye nini hapo mpe na soda apoze koo.
Eh.
Dada unapoza koo.
Lailati nikupatie soda gani?
Nipe Fanta pasha.
Mpe.
Haya, kwa heri.
Ichukue inywe. Ah.
Eh, nikusaidie nini? Eh, nini?
Mafuta ya kula yale ya kupikia.
Aha.
Si unajua umeipa mchele, maharage, weka na mafuta.
Ya shilingi ngapi?
Ya 500 naona nafaa zaidi.
Ya 500.
Oh. Anaondokaje wakati mimi sijaelewa. Sasa huyu hakika anawezaje? Na ngoma ile pale. Nimefeli kidogo tu. Weka huko, weka huko. Nataka nikitoka nitoke na mzigo wote. Weka huko. Kumbe dada bwana wewe maarufu sana mtaani hapa. Duka lako linaisha tenda. Huyu alokuja anakufahamu. Naona mnaongea hapa si mambo ya kudanga, mambo ya nini. Aisenyi mnafahamiana.
Mama akasema mbadilishe mafuta, nataka mafuta ya kupika.
Ulimkuta nani? Mume wangu. Basi hayupo, kamwambie. Mimi siwezi kubadilisha mpaka yupo mwenyewe.
Shemeji, mtoto muongo huyu.
Eh?
Huyu mtoto mnafiki.
Kwa nini?
Amekuja hapa anasema mama yake yupo mjini, amepiga simu arudi leo wala mwakani. Sasa hivi anakuambia eti nani amerudi, anasema mafuta ya taa ndio yale yale mwenye nyumba.
Amerudi.
Shemeji.
Karibu Shem.
Umeona ile balaa? Ile balaa ya mtu mmoja. Ushafahamu? Tangu asubuhi huko nikitoka huko mihangaiko yangu nini, niko na mpenzi wangu. Mimi sema nishakugombana na mtu,
Sijawahi.
nishakupigana, napigana kwa pesa zangu na starehe yangu, ama nini?
Sijawahi.
Salamu alaikum.
Waliko Waislamu.
Sasa shemeji, naona leo huko mwenyewe.
Naam. Ah. Wewe mamangu hayupo, kaondoka. Kaenda huko, sijui kuna kikao huko ndo kaenda.
Najua siku hizi mnasema nini ile wanawake sijui nini.
Wanawake na maendeleo.
Wewe unakaba mwenyewe yani.
Sadakta, nakuja kukava mwenyewe, sitaki kuibiwa.
Basi sawa. Sasa mimi leo nakuja kukupa taarifa nzuri. Wanangu, tunafanya ng'ombe, kesho tunafanya balaa. Yaani kesho tunafanya nini? Tunafanya balaa, balaa zito. Watoto wa juu pale bure, unajua?
Nawajua.
Piga lungu tano.
Ah, subutu.
Wanataka sisi wa Mtongani tunataka njoeni. Sasa kesho ndio hilo balaa yani.
Hivyo nadhania Shem, nyinyi taifa ja ng'ombe mkaifunge timu ile ya Kikwajuni? Ah, subutu. Hata siku moja. Hebu fikiria, mchezaji mkubwa Faisal Toto sasa hivi yuko wapi? Yuko Yanga. Katokea timu gani?
Wewe shemeji una pele. Mtu yuko Yanga anamdiscuss hapa nini?
Ah, we. Ndiyo, lakini katokea wapi? Si katokea hapa.
Haya, wewe kumbuka mara mwisho tulifunga ngapi ngapi?
Ah, siku si bahati mbaya tu, lakini kwa kesho nakwambia, kwanza mabeki wake timu ile wapo vizuri. Yaani mpira ukiletwa, wanatuliza. Wanaupiga. Wewe
Zero, angalia mtu ka pesa yote yuko Yanga. Usifahamu? Yuko sawa, katoka kwa juu hauna shida.
sawa, wakatokea wapi? Nyinyi mchezaji mkubwa gani mleta kwenye timu yenu?
Haya, Taifa ya ng'ombe, ushaambiwa taifa. Taifa ya ng'ombe. Sasa subiri. Wewe mbona umekaa kimya muda wote sisi tuna discuss mipira. Wewe unachangia timu gani?
Mimi unajua mimi nawasikiliza muda wote, mnaanza story mpira bwana. Kwanza uwanja inabidi ujue urefu na mapana.
Ndio.
Unakuta namba 9 hapa golikipa anacheza Mkude Simba. Namba 85 kule pembeni kuna Kelvin Yondani. Huku namba 43 midfield staff back namba 5. Unaona, unamkuta mwenyewe Mbwana Samatta ndo golikipa pale. Eti golikipa ndo captain. Yuko mbele pale anapiga soka so poa, ana nembo yake.
Wewe unazungumzia netball au?
Hiyo hiyo netball. Tena mimi ndo mshabiki wa mwanzo. Tena unakumbuka kuna game moja tulicheza kwenye uwanja wa AFCON. Tuliwafanya kitu kibaya netball. Tena Samatta yuko mbele pale.
Au hicho chochote kuhusiana na mipira. Yaani unazungumzia volleyball.
Habari zenu jamani.
Safi, karibu.
Haya, asante. Samanini sana kwa kukatisha mazungumzo yenu. Kulikuwa na mzee mmoja namuulizia, anaitwa Mzee Janguro.
Anakaa huko.
Wewe huyu mpumbavu hivyo huyo. Ndio yangu anakaa huko, njoo kwenye. Mbona huko?
Hebu subirini. Mzee Janguro gani kwanza unamuuliza?
Ah, huyo mzee jicho lake moja alione vizuri.
Ndio huyo.
Huku. Huku.
Sasa huku mamake, naomba nielekeze
Wapi dada?
Ah, okay. Basi pita hapa, nyumba kama ya tatu tu.
nyumba ya tatu. Ah, haya, asante sana.
Ah,
Nyumba ya tatu kweli bwana.
Haya, shukrani.
Sasa huko huko. Rudisha wapi pale? Huyo karibu. Sasa mzee Janguo, huyo alikuwa anasema Samatta alikuwa anamuelekeza nini kwa msupa kwa nani?
Unasema huku. Unaona sasa?
Shemeji, watu kama unawatolea wapi?
na sijataka tokea wapi?
Yaani wapumbavu kama mimi kwa kupiga dakika sifuri nyingi. Nampasulia chupa kichwa tu.
Asalamu alaikum.
Ah, mtoto wako anaujua.
Wa
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
alaikum salam.
Habari zenu jamani.
Nzuri, karibu.
Sawa.
Samahani kwa kukatisha mazungumzo yenu. Ilikuwa kama mnavyoona hapa, mzazi wangu kipofu alikuwa tunaomba msaada, mwenye pesa japo kidogo atusaidie kwa ajili ya matibabu,
Mimi sina.
Chochote kile.
chochote kile au alijali. Asante.
Sasa mimi natoa hii kwa masharti. Unaona? Hii masharti yangu kwamba hii haiwasaidii chochote wala haifikishi popote.
Cha kufanya hii pesa mtumie kama nauli, mwende bandarini pale, hii shilingi 500 mnaweza pale mkavuka boti. Na huko unaweza kukutana na watu wazito wazito kina Lucky Dube, Bob Marley, unaweza kukutana na huko na watu wakubwa wakubwa kina Papa Wemba. Ukienda utawakuta wote watakusaidia tu pesa matatizo yako. Sawa?
Haya, asante.
Safari njema. Mzee.